Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya kimichezo, tukiweza kukuhabarisha yale yote makubwa ambayo yameweza kujiri kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa kile kinachoendelea kwa sasa juu ya Fei Toto kuweza kurejea tena kwa mara nyingine ndani ya viunga vya klabu ya Young Africans. Taarifa ziko vipi na kwa nini ameweza kufikia uamuzi huo, na je, mambo yako vipi ndani ya kikosi hicho? Wako tayari kumpokea? Majibu yote yako hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele, basi unakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu popote pale zinapojiri bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni haki yako kuweza kuzipata muda wowote pindi ambapo zinapojiri, kama hii ambayo nimekusogezea hapa na umeweza kuipata kwa wakati sahihi kabisa, na ukiwa umesubscribe unakuwa ni moja kati ya wanafamilia ambao wanapata taarifa zetu zenye uhakika saa 24 kwa kuichagua Winner Media. Asante sana na asante za nguvu kuendelea kutusikiliza mwanzo mwisho. E bana, taarifa ninayo hapa, taarifa ambayo nimekusogezea juu ya kikosi cha klabu ya Young Africans na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho, huku mwamba huyo akiweza kudaiwa kwamba anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kwa mara nyingine tena. Ila kabla tujaendelea, kuna taarifa ambayo imetoka hapa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ambapo inaelezwa kutakuwa na mchezo wa kirafiki kujiandaa na mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba ratiba hii imekuwa ni ndefu kweli kweli, hivyo itawafanya timu nyingi kuweza kukaa bila kuwa na friendly match. Hivyo basi wameamua kutafuta friendly match kwa klabu ya Young African ambapo Ijumaa ya Septemba 9, 2024 saa 3 asubuhi katika uwanja wa KMC Complex ambapo klabu ya Young African ambapo itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Cosmopolitan Football Club asubuhi katika uwanja wa KMC Complex kama nilivyoweza kukwambia hapo awali juu ya kile kilichoweza kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Lakini taarifa nyingine, dabi ya Kariakoo yarudishwa kwa Mkapa. Unafahamu kwamba dabi ya Kariakoo ilisema kwamba itachezwa katika uwanja wa Azam wa KMC, lakini imeweza kuondolewa na kurudishwa kwa Mkapa, huku tarehe ikibaki kuwa kwamba bodi ya ligi kuu Tanzania bara TPLB imeboresha ratiba ya ligi kuu ya NBC ambapo imepanga tarehe ya michezo 14 ambayo haikuwa na tarehe hapo awali. Katika ratiba hiyo, mchezo wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga umeondolewa dimba la KMC Complex na kupelekwa uwanja wa Benjamin Mkapa, huku tarehe ikibaki kuwa Oktoba 19, 2024. Kwa mujibu wa taarifa ya TPLB, maboresho hayo yamekuja kutokana na kuondolewa kwa klabu za Coastal Union na Azam FC kwenye michuano ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Sasa taarifa hiyo inakukumbusha kwamba mechi ya watani wa jadi iko pale pale na tutakwenda kuweza kushuhudia kile kitu ambacho kinachotolewa ama kinachozungumzwa kwa sasa. Timu iko chini ya kocha wa muda kwa muda usiojulikana. Haijulikani ni lini atapewa timu rasmi au ataajiliwa kocha mwingine. Kwa nini matokeo yasiyo ya muda? Mnashangaa nini matokeo ya Taifa Stars yanapokuwa mabovu kama sio unafiki? Unaona bana, ameandika Tom Cruise juu ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars baada ya unyonge ambao umeendelea mbele ya Ethiopia. Wameendeleza rekodi yao ya kupoteza mechi dhidi ya Tanzania kwenye historia tangu waanze kukutana mwaka 1992 ambapo michezo 7 kushinda hakuna kwa Tanzania, ila kushinda kwa Ethiopia ni mara 3 sare zikiwa ni 4 toka walipoanza kukutana wawili hawa. Kwa hiyo mnyonge hapa mara zote ameonekana kwamba ni klabu ya Young Africans, ni timu ya taifa Tanzania kumrazi. Sasa taarifa ambayo nimekusogezea hapa kuhusiana na mwamba Fei Toto. Unafahamu ya kwamba sasa hivi Fei Toto kule ndani ya kikosi cha klabu ya Azam, kama ambavyo ilivyokuwa ikiweza kuelezwa awali kwamba mwamba huyo pengine huenda akaondoka ndani ya timu hiyo kurejea katika timu za Kariakoo kwa mara nyingine tena. Vipi anarudije na itakuwaje? Unafahamu ya kwamba klabu ya Young Africans kulitokea mvutano kati ya Fei Toto na rais wa klabu hiyo, mambo yakaenda mbali, kila mmoja alifahamu kilichojili mpaka kuondoka. Sasa baada ya kufika huko Azam, mambo kidogo yamekuwa ni sintofahamu, ambapo nyota huyo unafahamu ya kwamba ushindani kwenye timu hiyo umekuwa si ule ambao unapatikana kutokana na uwekezaji wa Azam, kitendo ambacho wengi wanaona kama Fei Toto maamuzi aliyachagua kwenda Azam, pengine Azam haijafikia yale malengo ambayo Fei Toto angepaswa kuwa nayo, malengo kama kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, kutoa mataji kama ilivyo kwa upande alipokuwa katika kikosi cha klabu ya Yanga, timu ambayo ilionekana ni yenye malengo. Sasa kwa mujibu wa taarifa zinasema ya kwamba mwamba huyo pengine akarejea tena katika kikosi cha klabu ya Young Africans na anarudi kwa namna hii. Unaambiwa kwamba kuna uwezekano mkubwa Feisal kurudi dirisha dogo la mwezi Januari kuliko kwenda Simba. Za chini ya kapeti ni kuwa kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi anamhitaji Feisal mwezi Januari kwa udi na uvumba ili kuweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona namna gani ambavyo mambo yatakuwa kama dili hilo likifanikiwa. Ikumbukwe ya kwamba Fei Toto ni moja kati ya wachezaji ambao wana kipaji kikubwa sana na wameweza kufanya makubwa, sio tu kwa kuelezea, hata msimu uliopita kiwango ambacho alichokionyesha ni kikubwa. Unaona namna gani ambavyo mambo yanazidi kuwa mazuri kwa upande wake. Pengine tutarajie kuweza kuona kile ambacho kinachoelezwa kwamba mwamba huyu anarudi tena kwa mara nyingine tena kutokana na ubora ambao alionyesha katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Ukaweza kushuhudia kiwango kikubwa alichokionyesha nilivyokuambia katika msimu wa 2024 uliomalizika, ambapo uliweza kushuhudia mwamba akiweza kuwasha kweli kweli mabao 19 akiwa na assist 8 kwa msimu uliopita. Unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo mwamba huyo anazidi kuweka rekodi. Vipi akitua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, pengine tutarajia ukubwa mzito kweli kweli mara baada ya mwamba huyo kutua kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona Gamondi akipata kile ambacho anachokihitaji. Fei Toto, mabosi hao walitaka Fei Toto apewe mkataba mrefu kutokana na kiwango chake, lakini Fei Toto amewagomea matajiri, hapa anazungumzia wa Azam FC na kuwaambia kwamba yeye anahitaji kwenda zake sehemu ambayo atapata makombe pamoja na fedha. Kwa hiyo lile figisu ambalo lilikuwepo kati ya Young Africans dhidi ya Fei Toto pengine ndo sasa linakwenda kuisha hivyo. Tutarajia kuweza kuona makubwa ambayo yataweza kutokea katika mchakato huo wa Fei Toto kuweza kuondoka Azam. Ikumbuke kwamba bado na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Azam, huku Azam kipengele cha kuvunja mkataba huo kinaelezwa kwamba ni zaidi ya shilingi bilioni 1, ambapo kwa mujibu wa Hashim Ibwe, msemaji wa klabu ya Azam, alisema ya kwamba mkataba wa Fei Toto kama kuuvunja Bongo hapa hakuna timu ambayo inaweza ikavunja mkataba huo. Tutarajie Yanga wanaweza kaandika rekodi kumchukua mchezaji huyo. Niandikie maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kama je, uko tayari kuweza kuona Fei Toto akirejea tena kwenye klabu ya Young Africans.